Madhila makubwa tunayoyapata ni kutokana na uongozi mbovu wa Chama cha Mapinduzi. Madhila makubwa tunayoyapata ni kutokana na uongozi huo huo wa Samia. Kwanza mimi nina swali ambayo najiuliza. Hivi hatuoni kama Samia anaenda kuongoza miaka 15? Amekuwa makamu wa rais kwa miaka 5, amekuwa rais kwa miaka 5 tena, na sasa tunaenda kumpa miaka 5 mingine. Hatuoni kwamba ameongoza kwa miaka 15 na amevunja katiba? Na mkimwangalia amechanganyikiwa jamani. Hasa mnaendaje kuchagua mtu aliyechanganyikiwa? Juzi katuambia eti Tanzania uchumi umekuwa kuliko Marekani. Hata kipofu jamani na kiziwi hili jambo akisikiliza anachanganyikiwa kabisa. Ni namna ya kiongozi aliyechanganyikiwa. Ni namna ya kiongozi ambaye haoni dira mbele yake. Sijui kitu gani kinamchanganya. Ndio maana CCM wamebakia kulindwa na dola ama polisi. Nilikuwa najaribu kupata takwimu za polisi. Nauliza, hivi Tanzania nzima polisi wako wangapi?
Hello and welcome to Van TV Media. If you're new here, don't forget to subscribe to the channel, like the video, and share it with your friends to get daily updates.
What's up guys, welcome back to Van TV Media guys. If you're new, please just consider subscribing to the channel and turn on the notification bell so that in case we do upload any story, you'll be the first one to view. Thank you so much for the newcomers, please subscribe to the channel, and for the returning subscribers, I do appreciate so much. So we are in Tanzania because you know the election is on the corner. Election is going to be happen in Tanzania, but people in Tanzania are speaking differently. Other people are fear because they fear dictatorship that is going on. Because you remember, whenever Kenyans went to Tanzania last time, you saw what happened. So it was said that it is some of the dictatorship that is going on in Tanzania. And other, you can see most of the people, other people are talking on about saying that they are supposed to fight for the freedom of speech in Tanzania. And right now, let me show you on how this lady and gentleman have decided to talk to Samia Suluhu with no fear. Guys, Tanzanians have now shown that they don't have fear to their leader Samia Suluhu. Just listen and I will be back.
Madhila makubwa tunayoyapata ni kutokana na uongozi mbovu wa Chama cha Mapinduzi. Madhila makubwa tunayoyapata ni kutokana na uongozi huo huo wa Samia. Kwanza mimi nina swali ambayo najiuliza. Hivi hatuoni kama Samia anaenda kuongoza miaka 15? Amekuwa makamu wa rais kwa miaka 5, amekuwa rais kwa miaka 5 tena, na sasa tunaenda kumpa miaka 5 mingine. Hatuoni kwamba ameongoza kwa miaka 15 na amevunja katiba? Na mkimwangalia amechanganyikiwa jamani. Hasa mnaendaje kuchagua mtu aliyechanganyikiwa? Juzi katuambia eti Tanzania uchumi umekuwa kuliko Marekani. Hata kipofu jamani na kiziwi hili jambo akisikiliza anachanganyikiwa kabisa. Ni namna ya kiongozi aliyechanganyikiwa. Ni namna ya kiongozi ambaye haoni dira mbele yake. Sijui kitu gani kinamchanganya. Ndio maana CCM wamebakia kulindwa na dola ama polisi. Nilikuwa najaribu kupata takwimu za polisi. Nauliza, hivi Tanzania nzima polisi wako wangapi? Naambiwa hawazidi 100,000. Sasa kama polisi hawazidi 100,000, sisi wa Tanzania tunakaribia milioni 60, si ndio makamu mwenyekiti? Hebu tugawane na hawa 100,000, sisimizi tu. Si kama unakanyaga simizi. Hivi kweli polisi ambao wana njaa kama sisi, leo tukiamua kushughulika nao watabaki salama? 100,000 kwa milioni 60. Kwanza CCM juzi wametuambia wako milioni 13, wachache sana. Sisi wa Tanzania tukisema tumechoka, tunataka kufanya mabadiliko, Kwenye nchi yetu tunaweza kufanya mabadiliko, haswa wanawake. Wanatushinda nini hao? Tunawazaa wenyewe bwana. Hivyo walivyovaa tu ukiwaangalia ni fedha za kodi zetu. Ndio usmati huo. Hawana mashamba ya kulima hawa. Lakini leo wamekubali kutumika na Chama cha Mapinduzi. Alafu naomba niwaulize, si tuna tabia moja Waswahili, si ndio? Mwizi anakuja kwako anaiba, unamwangalia, si ndio? Kesho anakuja anaiba tena, bado unamwangalia tu. Kesho kutwa unasema nitatengeneza geti bwana niweze kulinda. Hivi tukikamataga wezi tukawapeleka pale kituo cha polisi Urafiki, kesho akitoka nini kinamkuta? Nini kinamkuta? CCM ni wezi ambao wanaiba, wameiba mali zetu, wamechoka. Sasa wameamua kuiba uongozi. Mwizi tunamwachia tu, tunamwangalia. Acheni woga. Mwizi tunamwangalia tu, tunamwangalia anatuibia. Sasa hivi tumesema wanavyotaka tunataka. Ng'ombe atachinjwa popote alipoelekea. Akielekea Kibra tutachinja, akielekea kwingineko tunachinja.
Unajua hakuna serikali ya ajabu hapa duniani kama serikali tulionayo Tanzania. Haipo, na kuhakikishia hilo, haipo. Naelewa kila serikali kwenye kila nchi ina changamoto zake, lakini hakuna serikali ya ajabu kama serikali ya Tanzania. Serikali yenye viongozi ambao hawapendi kukosolewa, hawapendi kusikiliza kero za wananchi, hawapendi kusikiliza mateso wanayopitia wananchi, haipendi kuambiwa madhaifu yanayoendelea kwenye serikali, kwenye uongozi, kwenye nchi. Badala yake ni serikali inayopenda kusifiwa sifiwa, serikali inayopenda kulambwalambwa miguu, Kukosolewa hapana, kukemea maovu hapana. Yani the moment unajaribu kukemea maovu, ukinyanyua mdomo wako kujaribu kukemea maovu kwamba jamani hiki kitu hapana, sio sawa, ndugu zako wajiandae kwenda kutafuta kwenye daraja, baharini huko, ukiwa hauna uhai tena, ukiwa huna macho, huna meno. Yani kwa ufupi ni kwamba ndugu zako wajiandae kuchimba kaburi. Hiyo ndo serikali tulionayo, serikali ya Tanzania. Serikali ambayo watu wakisimama kukemea maovu, serikali inakasirika, inafanya kila jitihada za kuazimisha. Hiyo ndo serikali tulionayo sisi Tanzania. Serikali ambayo kiongozi wa nchi anasimama kuadresi kilio cha wananchi cha kukemea maovu yanayoendelea ya utekaji na nini, alafu huyo kiongozi wa nchi anasimama kusema kifo ni kifo tu, mbona hata huko Marekani wanauana na nini. Kiongozi wa nchi huyo. Jamani, huwezi kupata haya maumivu kama halijakupata ama halijampata ndugu yako ama mtu wako wa karibu. Waliopitia haya wanaelewa maumivu yake, ama waliopoteza ndugu zao wapendwa wao ndo wanaoelewa maumivu haya. Kama halijakupata huwezi kupata haya maumivu. Sasa serikali ambayo ingekuwa ndo faraja kwa hawa watu, ingekuwa mstari wa mbele kutafuta solution. Kwa nini haya masuala ya utekaji na nini yamekuwa janga kubwa hivi? Watu wanauliwa tu yani bila sababu yoyote, watu wanapoteza maisha, watu wanaumizwa, watu wanapotezwa. Serikali ikiletwa hii hoja, watu wakianza kukemea inakasirika, wanaanza kujitetea kwa kadri wanavyoweza, na wanaanza kuzimisha hawa watu ambao wanakemea haya maovu. Implication yake ni nini? Si ni serikali ndio inayohusika bila kuchengesha maneno wala nini, kwenda straight forward. Kwa nini inakasirika? Kwa nini wachukie wakiambiwa masuala ya utekaji? Kwani utekaji haupo? Kwa nini wachukie? Wanakuja na hoja, oh, kwa nini uongozi uliopita mlikuwa hamsemi? Kwa hiyo kumbe wameshatuzoea, walishatuona sisi ni wajinga, wanajua haya huwa yapo, huwa wanafanya na hatuwezi kusema. Kwa hiyo wanayaendeleza. Sasa wanashangaa, mbona wameanza kusema sasa hivi? Mbona zamani walikuwa hawasemi?
Ndio sasa wanajitokeza wanasema, mbona uongozi uliopita mlikuwa hamsemi? Kwa wanajua kabisa kwamba yalikuwepo utekaji na kila kitu ulikuwepo, lakini watu walikuwa hawafanyi nini? Hawasemi. Sasa hivi kwa nini wanasema? Unaona serikali tulionayo, unaona viongozi tulionao, afu li mtu na akili zake linasimama eti mitano tena. Ujinga kabisa jamani, hivi hatuwezi kutumia hata akili. Serikali haitusikilizi. Serikali hakuna chochote kile inachokifanya.
Right, that is how you've seen this. People are coming up, they are explaining, because you see Tundu Lissu is in the prison, and Tundu Lissu needs to have people who are backing him, people who are back and trying to talk about the freedom, people who are back and trying to push for Samia Suluhu not to be re-elected, because they feel like Samia Suluhu is not a leader. They feel like dictatorship is now moving over in Tanzania. So they have tried to do what to speak out so that they can convince, so that they can spread the spirit of Samia Suluhu being a one term. Just drop your comment and tell us what is your opinion whenever you are in Tanzania, whenever you are in Kenya, whenever you are in Uganda, whenever you are everywhere. Just tell us, do you believe in Samia Suluhu having the leadership or winning the election of this coming election? Just drop your comment and tell us what is your opinion according to her leadership in Tanzania.